Chuo Kikuu cha Rongo kwa ushirikiano na chuo cha Wilfrid Laurier nchini Canada vimeungana kuanzisha mpango wa miaka 7 wa kuelimisha wakulima kuhusu mbinu za kisasa za uzalishaji na uuzaji mazao. Mpango huu unanuia kutumia vyombo vya habari humo nchini kupaza sauti kwa wakulima na kusambaza ujumbe muhimu kwa lengo la kushughulikia mapungufu yaliyopo kwenye shughuli za uzalishaji chakula. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa kaunti.
Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa mradi huo, naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Rongo Profesa Samuel Gudu alisisitiza kuwa mpango huo utahusisha kilimo cha ekolojia unaojumuisha maarifa ya kitamaduni na kilimo cha chakula kinachoshikiliwa na jamii asilia.
Our interest is to ensure that everybody in Migori knows how to grow food and all the stakeholders are involved in the distribution and food of high quality that supports healthy living.
Wakati huo huo, chama cha huduma za mradi cha Kenya na kile cha kitaifa cha wabunge cha humu nchini vimeanza miradi ya pamoja inayolenga kuleta maendeleo kwa jamii kupitia uzinduzi wa miradi kama vile ujenzi wa madarasa na huduma za maji kwa wakazi katika maeneo bunge yao.
Collaboration is about social development and also economic development. And by social development, I mean we are trying to uplift communities by investing in education, water, and services like that that are much needed in communities.
Na serikali inatafuta usaidizi wa mashirika yasiyo ya serikali ili kushughulikia masuala ya afya ya kiakili miongoni mwa maafisa wa usalama.
There is a need for us to build a center of excellence that deals with de-radicalization and anti-terrorism. And actually we are in talks with them as well as other development partners to see whether we can come up with a center that is a center of excellence where we can carry out de-radicalization.
Hatimaye, uhamisho wa majukumu yote yaliyosalia ya kaunti kama ilivyoainishwa chini ya katiba utakamilika baada ya mwezi mmoja kwa mujibu wa kamati ya kiufundi ya mahusiano ya kiserikali.
Scrutinize diligently, full detail, whether we got it correct in the first stage of unbundling, delineating, and identifying which functions are to be done by which level of government, as guided by the Constitution.
Kamati hiyo ilieleza imani kwamba itakamilisha hilo kufikia makataa iliyowekwa ya Februari, huku serikali ya kitaifa na zile za kaunti zikiendelea kuzozana kuhusu baadhi ya majukumu hayo.